Okay, wale ambao hamjajiunga na Talent Music Shop, hapa nilikuwa darasani na mwanafunzi wangu, ila nimejaribu kuwekea kidogo tu ili kusudi muweze kuelewa kwamba darasani tunajifunza vitu gani na mambo gani ya msingi tunakwenda kujifunza huko, material gani tunapeana plugins, tunapeana kila kitu, tunapeana plan, tunasaidia kwa ushauri, tunasaidiana kwa ushauri, lakini pia tunapeana kampani kubwa ya kuanza project mpaka kumaliza project. Jiunge na Talent Music Academy kwa ajili ya kujifunza mambo kama haya. Haijalishi upo Tanzania ama nje ya Tanzania, popote pale duniani nitakufundisha na utakuwa mkali bila tatizo lolote. Tunapotaka kuanza kumix vocal ya msanii, kwanza lazima tuanze kuangalia katika hiyo sauti ya huyu msanii issue ni nini. Hizo issue tunazifix vipi? Kwa mfano kama ukiangalia hapa kwenye mambo ya kuweka autotune na vitu gani, haya sio mambo ya kufix. Unaona huko mambo ya kuweka autotune set kwenye key na vitu gani, hayo sio mambo magumu sana. Vitu ni namna ambavyo tunaweza kucheza na EQ, namna ambavyo tunaweza tukafanya compression na kila kitu. Kuseti masuala ya autotune sio vitu vigumu sana. Kwa hiyo tutaangalia, first of all nilikuwa nimeweka hii hapa EQ kama ambavyo unaiona FabFilter hiyo hapo namba 4, na nitakwenda kuelezea ni vitu gani ambavyo nilikuwa nimefanya hapa. Kama jinsi ambavyo unaona hapa nilikuwa nimekata hii hapa low, hii ni upande wa low ya sauti ambayo ilikuwa haihitajiki kabisa katika vocal ya huyu mwimbaji.
Nina haja nawe karibu kwangu Yesu, na uso wako utembee nami Yesu.
Kwa hiyo hii yote tulikuwa tumetoa kwa sababu ingekuja kutuletea shida vocal ya mwimbaji hasa wa kiume, kwa sababu inakuwa na bass kidogo. Kwa hiyo waga hizi upande huu tunatoa. Baada ya kufanya EQ ya kwanza ambayo ni hii hapa, kurekebisha vocal, EQ ya pili kuongeza high kusudi vocal iweze kuchomoza, kwa sababu high inasababisha vocal inakaa mbele ya beat, vocal ina shine, inapendeza, inamvutia msikilizaji. Kitu cha tatu ambacho nimeweka hapa ikawa sasa ni compressor. Na hii compressor sikuweka kwa ajili ya kuboost, niliweka hii compressor kwa ajili ya kupata usmooth wa maneno, kwa sababu mtu anavyoimba sauti inakuwa inapanda na kushuka. Tunatumia compressor katika ku make sure tunapata ile level nzuri ya vocals. Kwa hiyo nikiplay hapa utaona.
Nina haja nawe karibu kwangu Yesu, na uso wako utembee nami Yesu.
Ngoja niwashe.
Kama ayala atamanivyo maji ya mto, nafsi yangu Baba ya kutamani.
Nikaja tena kuweka EQ nyingine ya pili kwa sababu zile hii EQ ni ya tatu. Kumbuka niliweka ile ya kwanza, nikaweka ya pili, nikafuata compression, na hii hapa ni EQ ya tatu kwa sababu zile mbili bado zilikuwa hazijanipa kile kitu ninachokitaka. Baada ya hapo nikatumia tena compressor nyingine hapa RVox, nitaongeza sauti ya brother, nimeinyanyua tena kwa sababu baada ya ule mchakato wa nyuma mwingi tuliopitia, RVox inatusaidia kurudisha ile vocal katika punch line inayotakiwa.
Nina haja nawe karibu kwangu Yesu, na uso wako utembee nami Yesu. Kama ayala atamanivyo maji ya mto.
Okay, so unaweza kuboost ya zaidi kama unaona ambacho ulichokuwa unakitaka hukujakipata kwenye namba ndogo. Kwa hiyo no limit kwenye mziki. So you have to hear to ease your ears. Of course kilichokuwa kimefuata hapa ilikuwa ni Suzi hapa. Hii hapa kazi yake ni inasafisha tu vocal na hautumii preset wala hautumii chochote. Ukishaweka tu hii ina catch yenyewe tu frequencies zile ambazo zilikuwa mbaya, kwa sababu kama ambavyo unaona brother hana chumba kizuri pale. So baada hapo tukatumia hii hapa de-esser. Nadhani unajua kazi ya de-esser. Kazi ya de-esser ni kutoa sasa zile sibilants, zile sauti za S na C ambazo zinachoma katika masikio. Kwa hiyo hii ukishaweka haifanyi chochote tu, inafanya kazi yenyewe fresh automatic. Ndio. Na kitu cha kingine ambacho kilikuwa kimetumika ni compressor nyingine tena. Hii ni compressor ya FabFilter. Hii ukishaiweka basi wala hutumii nguvu nyingi kwenye kuitumia.
Nina haja nawe karibu kwangu Yesu, nina haja nawe karibu kwangu Yesu.
So hii niliweka lakini siku compress sana kwa sikuhitaji kuifanya mambo mengi. Nilifanya mimi nikaboost kidogo hapo kwenye sehemu ya gain ili sauti yangu iweze kukaa mbele ya beat. And kitu cha mwisho ambacho kwa nimetumia ni hapa CLA vocal. Kama unaona hapa huku kwenye sehemu ya bass nilipunguza kidogo bass ya sauti ya msanii kwa sababu bado alikuwa anasikika ana bass. So kwa hii punchline yote ikawa imetupa vocal nzuri.
Nina haja nawe karibu kwangu Yesu, na uso wako utembee nami Yesu, kama ayala atamanivyo maji ya mto, nafsi yangu.
So make sure unapotumia hizi vocal chain lazima zikupe kitu kizuri. Kama unaona hazijakupa unatoa kabisa. Usikubali kulazimisha kubaki na kitu ambacho unaona hakikupi kitu kizuri. Then tukawa tumepata kitu kama hichi hapa.
Nina haja nawe karibu kwangu Yesu, na uso wako utembee nami Yesu, kama ayala atamanivyo maji ya mto. Nina haja nawe karibu kwangu Yesu.
Mimi bado nipo Tanzania, lakini pia Watanzania wenzangu mnaweza mkajiunga na Talent Music Academy, ukafika hapa ofisini kwangu na project zako tukasikiliza, tukapeana ushauri. Vifaa vya studio pia vinapatikana vya kutosha. Niko na Yamaha HS namba 3 naziuza 800,000 tu. Lakini pia nipo na sound card za kutosha, mic, headphone, stand, filters, mambo mengi hapo katika Talent Music Shop. Pia mimi sina zaidi bana, tukutane katika video inayofuata. Bye bye.
Na uso wako utembee nami Yesu, kama ayala atamanivyo maji ya mto, nafsi yangu Baba ya kutamani, moyo wangu Baba wa kutamani Yesu karibu na usiyefananishwa na wakuu wa dunia hii, usiyefananishwa na upendo wa dunia hii, Yesu.